Tuko na Master J pia. Master J bwana ni mmoja kati ya maproducer wa muda mrefu sana, anaujua muziki, ni mdau wa muziki, yani anaujua muziki vizuri kabisa na ana uzoefu nao. Tukajaribu kumcheki naye pia kusikia kwa upande wake baada ya kuona hivi ambavyo vimeendelea, baada ya kuona vipengele vimetolewa kwamba fulani na fulani watawania sehemu fulani na fulani, ye kwake alichukuliaje ukiangalia pia kutokana na madhaifu ambayo yameonekana kwenye nominees hizo?
Hii ishu ya kusema kwamba msanii au director au producer kwamba lazima wapeleke maombi, nadhani mmesikia huo utaratibu. Kwa sababu wao wanaangalia watu ambao wamepeleka maombi. Huo utaratibu sio kabisa, umenielewa? Watu wanafanya kazi, director anafanya kazi, producer anafanya kazi, msanii anafanya kazi, sawa? Wanashindana kwenye masoko kutokana na takwimu zao ndani ya huo mwaka ambao wanauangalia, ndio unatakiwa kuwashindanisha, sawa? Mimi siwezi kuja kuomba heshima. Mimi mwenyewe ningekuwa producer nisingeenda kuomba heshima, haiombwi, umenielewa?
Ndio.
Heshima unampa mtu kutokana na juhudi zake. Kwa hiyo hicho kitu anachokifanya, mimi nilishaongea mara ya mwisho tayari, nikasema hivi, huu utaratibu sio, kwa sababu mwisho wa siku kuna wengine hawatapeleka hizo sijui ni fomu za kuomba. Mwisho wa siku matokeo ya Tanzania Music Awards yatakuwa hivi, vitu ambavyo vilifanyika kwenye masoko na tuzo ambazo wanazigawa ni vitu viwili tofauti.
Master J.
Ameongea kitu kikubwa sana. Unajua tuzo bwana, uzuri wa tuzo. Ngoja nikwambie kitu kimoja Mchaga. Kwa mimi ambavyo naona hizi tuzo kuna muda itafika. Sidhani, sasa sio kwamba kuna muda itafika.
Kama watu, yani watu hawata submit.
Mimi nafikiri hizi tuzo hata mtu akishinda this time, sidhani kama anaweza akalia akatoa machozi. Unajua kuna ile kwamba ukishakuwa kwenye tuzo, ukishachaguliwa tu kuwa wanaita
Nominee.
tayari pale waga tunasemaga ni mshindi hata kama usiposhinda.
Yeah, man.
Lakini kwa tuzo kama hizi ambazo na haya mambo ambayo yanatokea, sidhani hata kama msanii akishinda ile tuzo atakuwa is like wow, unajua yani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, nafikiri vinawakata wasanii na hata wasanii pia wanakuwa hawana mzuka pia na hizo tuzo, wanaona bana unajua yani wanaona sijui nisemeje, wanaona
Kabisa. Vinaendelea kabisa. Baba Levo bwana jana aliongea vitu vizuri sana na ambavyo vina make sense. Sio, unanielewa? Najaribu kuwaza video bora ya mwaka umeweka nyimbo ambazo pale kuna director Hanscana, kuna director Kenny, kuna director Jose, si umeelewa, kuna director Ivan. Umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini
Here we go. Fresh Weekend.